Vunja Bei kama hivyo zilivyokuwa zinasikika. Kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwamba umeachana na Fred?
Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema na ni date. Hata nikikumbuka interview zake zote anasemaga mimi ni shemeji yake, mimi ni dada yake.
Yeye lakini.
Yeah, na same case ndo kwangu mimi, yani kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo yeah.
By the way, Yuskat pia ulipost kwenye Instagram kutoka kuna baadhi ya picha ambazo huwa zinaunganishwa na wanaume wengine.
Mjomba fulani ya
Yani I think kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ya wazi, kwa hiyo sasa yani wanapenda tu kunipachika pachika, na sio jambo zuri kwa sababu kila siku nakuta nimeunganishwa picha na mwanaume mwingine hata sijawahi kumuona, mwingine labda sijawahi kuonana naye, mwingine sina mazoea naye, mwingine labda nimemuona mara moja.
Tuambie kuhusiana na hili pia.
So every day you wake up, you find yourself umeunganishwa na picha na watu wengine, which is really bad. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na familia yangu, nina watu na ndugu hivyo hivyo. Kwa hiyo sio jambo zuri kila siku unaamka unaweza kuulizwa leo huyu, sijui leo yule, leo it's tiring.
Okay, Hamisa watu hawajawahi kumwona akiweka mahusiano yake wazi, lakini pia Hamisa sio mtu wa kupaka marangi na vitu vingine. Ila ni ajabu pia ukimkuta Hamisa ana pete, watu wanaweza wakahoji kwamba hiyo pete ya Hamisa ni urembo ama ni
Ni urembo. Hii pete yangu naivaa kila siku na miaka nayo si miwili, ni ya urembo. Yeah. Kwa sababu siwezi makorokosho mengi, yani siwezi vitu vingi, kwa hiyo the less is better for me.
Okay, speaking of nguo ulizovaa kwenye kukutana na Rick Ross, baadhi ya watu wanadai kwamba pia ulitumia nafasi ile kutangaza Mobetto Stylish kwa nguo ulizovaa, ama ni mbunifu gani alihusika kwenye zile nguo?
Hapana, zile nguo nilipewa na this Nigerian lady, ana duka Nigeria. Wakati nimeenda Nigeria kipindi kile ndo alinipa hizo nguo. So nilikuwa nimekaa nazo tu kabatini. Yeah.
Okay, back to Rick Ross. Mimi nataka kufahamu what exactly kitu ambacho kimekupeleka Dubai na umemeet up na Rick Ross. Unajua kuna vitu vingi sana watu wana create kwenye vichwa vyao. Wewe ulivyokuwa na Rick Ross, kwa sababu currently tu tumekuona huko na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania, na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona.
Okay, sawa.
Oh.
Na niamini kwamba Hamisa Mobetto wewe ni brand kubwa tayari. Up this time unapotaja jina la Hamisa Mobetto ni brand ambayo ni kubwa.
Yeah.
Kukutana wako wewe na Rick Ross, unahisi brand yako inakuwa kwa kiasi gani?
Unajua mimi huwa na bahati kwanza ya kukutana na wasanii wa nje wengi na kuconnect nao. It's very easy for me to connect with wasanii wa nchi mbalimbali, lakini tu sijawahi kuweka hivyo wazi. Naweza kukutana na watu na hata nisipige picha wala kupost na vitu vingine. So kukutana naye ama since actually nimeanza kufanya naye kazi ya Belea, amenipush honestly speaking. My brand imekuwa zaidi, and for some reason now watu wengi pia wanataka kuwa attached na brand yangu, so for that I'm very
Kupitia yeye.
Okay, Hamisa, mimi na swali moja hapa kidogo, sorry kidogo.
grateful. Yeah.
Kama utafanya kazi na Rick Ross, utakuwa ni msanii wa pili kutoka Tanzania kufanya kazi na Rick Ross baada ya kumwona Diamond kufanya Waka Waka.
Okay.
So nataka kujua yeye anaizungumziaje Bongo Flava kwa sababu amefanya kazi na Diamond. Chochote ambacho kazungumza kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Je, amegusia kuhusiana na collab yake na Diamond?
Hatujawahi kuongea kitu kingine chochote ambacho kinamhusu mtu mwingine. Yeah, tumeongea tu kuhusu vitu ambavyo tunapaswa sisi ama tunatakiwa sisi kufanya. Yeah, but next time I will make sure I ask him that.
Kuhusu Bongo Flava kazungumza?
Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yes.
Okay, Hamisa umesema wewe na Rick Ross ni kama family.
Yeah, ni familia kabisa.
Okay, Rick Ross amezindua kitabu chake, lakini vile vile hivi karibuni ana condom zake, lakini pia ana mgahawa wa kijana wake.
Yeah.
Watu wameanza kuonesha kwamba mshikaji ana pesa nyingi sana. Je, kuna kidogo mmeongelea concerning labda kwenye upande wa condoms kuzileta Tanzania vido?
Kuna vitu vingi sana, and apparently his book is out worldwide. Anybody can order it kwa sababu iko nje. Tumeongea pia ujio wa albamu yake inaitwa Rich Than I've Ever Been, Richer Than I've Ever Been, inatoka December 10th.
Yeah, vitu vingine I cannot, unajua when you work with a person you cannot expose too much.
Tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Bele last time, ulifanya exclusive na yeye pia, ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetamani kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Ross ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire, you understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Okay. Tunataka kufahamu wewe na Rick Ross tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Imekuwa ni haraka sana ama imeshangaza sana watu na kuwaona mnacheza pamoja, mna kiss na vitu vya namna hiyo. Umenielewa eh? Ile inatengeneza picha kwa watu kwamba you guys kuna kitu ambacho kinaendelea. Sema wewe ni moja kati ya watu ambao huwa mna declare sana vitu hamtaki kuweka wazi. Ile inaonyesha kabisa, inapigia mstari kuwa you guys kuna chochote ambacho kiko kati yenu, kwa sababu sio rahisi kwa watu ambao ni washikaji tu, for the first time mnacheza, anakushika vile.
Mara ya kwanza.
No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama anakukiss, anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that, nimekuona unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
We're coming to your lips then.
Baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha, unajua sio mpaka mtu akwambia mimi na huyu ni wapenzi, lakini
kwa kitu yani
Mshakuwa watabiri.
mnapoonekana tu machoni vile anakusogezea ulimi.
Mshakuwa watabiri wa hali ya hewa. Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so
Hamisa Mobetto.
Anakuja tarehe 4 Desemba.
mtamuuliza in person. I'm not sure about the dates.
Hamisa
Yeah.
Tumeona kwamba
Mobetto.
I don't know.
wameposti kwenye siku ya bata la da, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja, na wewe ndio umeconnect huo mchongo baada ya kuonekana naye.
Aha. Hiyo sasa utauliza uloposti.
Hamisa
Okay.
Okay, Hamisa, hebu weka
can we
Guys, it's so hard.
wazi, uko na mahusiano na Rick Ross au haupo na
for this time?
Jamani, nasikia joto.
mahusiano na Rick Ross? Unaweza kutujibu hilo kidogo?
Tuambie kwanza hivi, kwa sababu subiri
Simple, swali simple hapo.
Mahusiano na Rick Ross
kidogo,
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni
yani
ya
wanafamilia.
familia ile
kimapenzi.
No, can we?
kibiashara, kiutu, kimapenzi, kwa sababu
No,
Tulia basi.
mmeonekana pale.
can we go? I'm suffocating, guys.
Yeah.
Hem, tuone wallpaper hiyo.
Mbali na hilo, subiri Hamisa kidogo,
I am suffocating.
mbali na hilo la Rick Ross, tunataka tujue Harmonize alivyokuja Tanzania kuna kitu alizungumza akasema kwamba
Okay, sawa.
Namba yake ya simu unayo?
Swala mwisho kwako Hamisa, la mwisho kabisa. La mwisho kabisa. Waambie chochote ambao sasa hivi wanakuita wewe danga la taifa. Walimwengu wanakuita danga la taifa.
Wananiita hivyo eh.
Eh.
Mchaga, naomba niondoke.
Twende chukua.